We must improve our access to credit. Watu wengi hapa wako kwa Fuliza, si ni kweli? Tayari nimeshughulika na wale watu wa Fuliza na tumekubaliana wamepunguza by 50% ile interest wanalipisha. Hiyo ni hatua ya kwanza, na tumekubaliana tutabadilisha ile mambo ya wale ambao wako na matatizo ya kulipa. Hatutakuwa tena na ile mpango ya kublacklist watu. Tutakuwa na mpango ingine inaitwa credit scoring, ili kama wewe umeshindwa kulipa, si hakuna haja ya kuzima simu yako. Ile itatokea ni sasa utakuwa unakopa pesa kidogo kuliko ile ulikuwa unakopa zamani. Pole pole, alafu tunakuhabilitate pole pole mpaka kila mtu apate credit score yake, si ndio? Kwa sababu kuwa na deni si makosa. Hata Kenya sisi tuko na deni. Sasa mwananchi akiwa na deni iko makosa gani? So tumekubaliana vile kuna credit rating hata ya kitaifa, pia tukuwe na credit rating ya mwananchi, si ndio? Mtu akijulikana hawezi kulipa asipatiwe 10,000, apatiwe 5,000, ang'ang'ane hapo kwanza alipe, alafu anaongezewa kidogo kidogo namna hiyo. So tunapangana kwa njia hiyo. Vile vile niliwaahidi ya kwamba tutalete pesa kwa wale wafanyabiashara ambao wana hustle kule chini, na tutahakikisha ya kwamba wale mnahangaishwa na mashylock, mashylock tutafunga biashara yao, kwa sababu tutawaletea pesa ambayo itakuwa na riba ya chini, si ndio? Kuna watu wanalipa 10% per week, 10% per month, si ni kweli? So hiyo maneno nimesema, tarehe 1 Disemba tunaanzisha Hustler Fund ambayo itahakikisha kila Mkenya anapata mkopo kwa riba ya chini. Katika hiyo mpango ya Hustler Fund utapata pesa kwa riba ya chini, lakini pia tutakusaidia kwa savings. Saa ile unafanya biashara yako, tunahakikisha pesa kidogo inaenda hapo kando ya kupanga mambo ya siku inayokuja, ya kesho na kesho kutwa na siku hiyo ingine. We are saying it is going to be a savings led credit program. Utapata pesa ya kufanya biashara, lakini vile vile utakuwa na nafasi ya kusave pesa for a rainy day when you need it. Mambo ikikwama kidogo, unaweza kuchukua hiyo pesa ukajisaidia. Ile ingine itabaki, ukifika hapo mbele, kama huwezi kufanya hiyo kazi, uko na pesa ya kujipanga.